Kituo cha mabasi hichi kimeelemewa sana. Kituo hichi kimejaa paa, halileti sura nzuri barabarani. Na sisi lengo letu, nakumbuka na viongozi wote, lengo lao kujenga stendi kule bondeni. Sasa mimi nadhani jambo mlifikirie, mtusaidie, kwa sababu hapa tukiangalia ile hali yenyewe imepungua, imekuwa si kienyeji sana. Kibaha mjini wenzetu wana stendi, Chalinze wana stendi pale. Sasa hili mlifikirie kwenye ngazi ya mkoa, muone mtalifanya nini muweze kusaidia. Na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri yupo na wajumbe wapo, madiwani wapo, tuangalie kupambana, tuone kwamba stendi hapa inaondoka, tujenge stendi ya kisasa. Jambo lingine, kuna jambo la soko hapa. Soko nadhani tokea mwanzo tulikuwa na mpango mkubwa wa kujenga pale bondeni, lakini baadaye mawazo yakabadilika, soko lijengwe hapa. Mimi bado naona kwamba, na mimi nilishiriki kipindi hicho kuona kwamba, sababu wataalamu waleta maneno mengi, maji na nini, lakini nikaona ukweli kulikuwa na ujanja ujanja tu pale, kwa sababu bajeti iliyopangwa pale ilipangwa kulingana na mazingira ya pale, kama kuna maji, kama kuna nini, lakini wataalamu walipita wakacheki, wakaona pale panaweza kujengwa. Sasa ni vizuri ile soko kama litajengwa kule bondeni bado.
Foleni, gari zinakuwa zinabanana sana kutokana na stendi yenyewe ni ndogo. Serikali na halmashauri yetu ilituambiaga muda kwamba stendi itaturekebishia, na mpaka leo hii tunasikia tu mara tumenunua eneo, mara tunataka tutengeneze stendi, lakini taratibu zenyewe kimya mpaka leo hii. Cha pili, stendi yetu hii haina hata sehemu ya kutupia takataka. Cha tatu, stendi yetu hii haina hata sehemu ya kwenda chooni. Chooni unakwenda.
Changamoto ya stendi hii ni kwamba ni mbovu, alafu magari yanakuwa na msongamano mengi hapa, jinsi ya kupaki inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba serikali itutafutie eneo la stendi ambayo maalum.
Tayari tuna eneo la kujenga stendi, na ni kweli wananchi wangetamani stendi iende kajengwe ile eneo ambalo wanatamani, lakini kwa mikakati tulionayo kwa haraka, baada ya kupata eneo kubwa kwa Mama Salimini la kujenga soko, tuna matarajio na mipango mirefu ya kulihamisha soko lililoko sasa na eneo hilo kutumika kama stendi, ili kuondoa changamoto ya kulipeleka mbali kama ambavyo wananchi wanazungumza. Lakini vile vile kule bondeni ambapo tulitarajia kujenga, bado zipo changamoto mbalimbali za kuonekana kuna mambo ya kufanya kabla ya kulitumia. Kwa hiyo ili tuweze kukamilisha swala zima la stendi, basi tutaisogeza stendi kwenye eneo ambalo tutalihamisha soko, na kwa kufanya hivyo itakuwa iko stendi mjini zaidi.
Na wao ni dhamana tu mliopewa kwa wakati huo. Wewe kinachokuweka hapa ni wanachama, na wao kinachowaweka huko ni wanachama. Kilichokuleta hapa wewe ni ile dhamana uliopewa. Wao wanapotafuta dhamana, mwenye haki ya dhamana ile apewe. Mambo binafsi tunayo mengi sana, lakini visiwe vigezo. Visiwe vigezo kabisa. Wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa kamati za utekelezaji, msiwe na mabifu yenu mkayaleta kwenye chama. Mabifu yenu yamalizeni kwa namna mnavyoweza nyie kuyamaliza. Hapa kuna chama, kuna kanuni, kuna katiba, kuna miongozo. Wakati wote mtakapokuwa mnajadili maisha ya watu katika chama chetu, zingatieni hayo. Lakini niwakumbushe wale wa imani yangu na wale ambao sio wa imani yangu, nadhani kwenye imani zao watakuwa na wao wana kitu cha namna hiyo. Kila kitu unachokipata hapa duniani ni kile ambacho Mwenyezi Mungu alikujalia tangu akikuumba. Usishangae Mheshimiwa mbunge hapo unaruka mara moja unakuwa katibu mkuu wa UWT, ukasema imekuwaje kuwaje? Inaelekea katika mipango ya Mungu, akikuumba alishakutengenezea na huja haina nguvu. Lakini kwa imani yetu inasema kila unachokipata hapa duniani, ukimaliza maisha hapa duniani, utakapofika kwenye yale maisha ya milele, utahojiwa ulivyokitumia. Sawa? Hili ni jambo kubwa sana, jambo tunalipuuza.
Katika kukaa katika nafasi hizi za maamuzi, kusimamia haki kwa mtu mwenye kufahamu na mwenye imani ya dini zote mbili ni jambo zito sana. Tuliahidi tutatenda haki, Tuna mzee wetu Mzee Mlawa ni mwenye ilmu ya kutosha na mpenda kusimamia haki. Jambo la haki Mzee Mlawa hauwezi kumyumbisha, anajua dhamana aliyopewa na Chama cha Mapinduzi.